Mtazamaji, story nyingine kutoka mtandaoni unaambiwa kwamba Mungu kuna msemo unasema, Waswahili wanasema yani Mungu ni fundi. Kuna namna Mungu anatengeneza vitu mpaka wewe mwenyewe unashangaa. Mapacha wawili walioungana ambao wanajulikana kwa jina la Carmen na Lupita wenye umri wa miaka 22 ambao madaktari walisema wataishi zaidi ya siku 3, lakini ikawa siku, ikawa wiki, ikawa mwezi, na sasa tunahesabu miaka 22 bado wanaishi na maisha yao wanayafurahia kama vile ambavyo unawaona. Lakini pia mtazamaji, ukifuatilia story yao, walifanya majadiliano na jarida moja linaloitwa Daily Mail, na mmoja wao, pacha mmoja ambaye anaitwa Lupita, alisema waliwahi kupokea ushauri wa kutenganishwa, lakini walipozungumza na daktari walifahamishwa kwamba mmoja wao anaweza kufariki au wote wakapoteza maisha. Kwa hiyo wakaona hapana, kama tulikuwa madaktari walisema tuna siku 3, siku 3 zikapita, tukaenda miezi, saizi tunahesabu miaka 22. Kwa kweli Mungu ana jambo kwa ajili yetu. Kwa hata walipopokea maoni kutoka kwa watu tofauti tofauti kwamba watenganishwe, walikataa, lakini kitakachokushangaza hapa mtazamaji, ambacho kinashangaza sana ni kutokana na mapacha hawa Carmen na Lupita, ni kwenye upande wao wa mahusiano. Mbali na kuwa wameungana, lakini sio kikwazo kwa Carmel kuwa kwenye mahusiano. Yupo kwenye mahusiano na kijana anayeitwa Daniel kwa miaka 2 sasa, na anasema kwamba walikutana katika mtandao ambao huo mtandao ni mtandao fulani ambao ni most of you mtakuwa unaujua, unaitwa Tinder. Ni mtandao fulani ambao unakutanisha watu kuwa kwenye mahusiano. Yaani kama unahitaji rafiki, kama unataka nani, inakukutanisha na hawa watu tofauti tofauti. Alright mtazamaji, tunapokea simu. Hello, habari?
Halo.
Habari, unaongea naongea na nani na unapiga na simu kutoka wapi?
Unaongea na Jackson kutoka pande za Bwanga huku.
Unapiga simu kutoka
Mimi nitaka kuuliza kwamba hawa mapacha wamezaliwaje?
Okay. Hao mapacha wamezaliwa, lakini wamezaliwa kawaida, lakini walikuwa wameungana, yani ni mapacha ambao hawawezi kutenganishwa.
Ah.
Kwa hiyo kwa nabo walishapokea walipokea ushauri kwamba watenganishwe, lakini madaktari walisema endapo watatenganishwa basi mmoja atapoteza maisha au wote watapoteza maisha.
Ah, basi nashukuru.
Asante, karibu. Alright, mtazamaji, sisi bado tunaendelea kupokea maoni yako. So mtazamaji, ninachotaka tu kukwambia kitu ambacho ni strange, ambacho mimi hata mimi kimeni catch my attention. Daniel na Carmen walikutana kwenye mtandao wa Tinder kama huo. Huu ni mtandao ambao ni mtandao unakutanisha watu yani kupata mwenza au kuwa kwenye mahusiano. Personally nilikuwa siujui, lakini nilivyoona nikashangaa kweli kwa kweli. So waliweza kukutana huko na wana mahusiano miaka 2 sasa kwenye mahusiano yao, na anasema wanatarajia kufunga ndoa. Lakini pia wanasema kwamba endapo labda yeye na Daniel wanataka kutoka kwenda sehemu, lazima wamuombe Lupita kwamba tunataka, mimi na Daniel labda tunataka kwenda sehemu fulani. Kwa Lupita tunaomba twende wote. Sasa in fact wako pamoja. Kwa hiyo lazima Lupita aridhie kwenda kwenye hiyo sehemu ambao wao wanataka kwenda ili waweze kwenda kuenjoy maisha yao na nini. Na endapo ilitokea swala la kuoana, basi Daniel hajasita kuendeleza mahusiano yake yeye baina yake yeye na Carmen ili waweze kuoana. Na ni kitu ambacho kimenishangaza sana mtazamaji. Imagine hawa ni mapacha wawili ambao wameungana, it means ni watu wawili tofauti, lakini mahusiano kwao sio kikwazo. Wanatamani na wao kuwa na familia siku moja, wanatamani na wao waitwe mama siku moja kama wao ambavyo wazazi wao wanafurahia. Na utaona their parents are very proud. Ukifuatilia zaidi story yao, Wazazi wao wako very proud na wao. Utaona ni watu fulani ambao wana smile all the time, wana appreciate Mungu kwa namna tu alivyowaumba, lakini wameona kwamba maumbile yao sio changamoto, lakini ni fursa ya kuwapeleka kwenye hatua nyingine, na kwa hakika tunamwomba Mungu watafika mbali.